Uchaguzi huu mpaka wengine walikuwa wanapelekewa kwa nyumba ndani, unaambiwa chukua, asona serikali, na wanaamini ndio sababu kuu. Sio mara moja au mbili umesikia Seth Panyako ambaye alikuwa mpinzani wako wa karibu akisema hili kwamba pesa zilimwagwa zilikuwa zaidi na pia vurugu zilichangia yeye kutopata nafasi hii.
Ukishindwa kura, hata awe nani, kuna wale wachache wanaweza itikia wameshindwa kihalali, na kushindwa sio kitu rahisi. Wakishindwa kura, mtu yote akishindwa kura lazima anakuja na huwezi kosa excuse. Mambo ya kusema kwamba watu walikuwa wanapeana pesa, sheria iko, kwa Kiingereza wanaita evidence. Inaitwa nini? Ushahidi.
Ushahidi.
Kama ushahidi huko, mimi tangu aanze kusema pesa ilikuwa inapeana, hakuna ile inaitwa video inaonyesha tu mahali popote mtu anapeana pesa. Na hakuna mtu alisema hata mimi kama Ndakwa nilipeana pesa. Kitu ya pili, hizi evidence ya kusema kwamba serikali ilifanya 1 2 3 4 ndio nikashinda kura, mimi mwenyewe sijaona. Na kama iko, wanaweza enda kotini na walete, na kesi inaweza angaliwa na waone kweli hii upande hii ya serikali inajiita ilifanya nini, ilikuwa na inaitwa malpractices.
Mbaleti.
Ilifanya malpractices na wachukuliwa hatua.
Umezungumzia hilo na ikanikumbusha pia Seth Panyako ambaye alikuwa mshindani wako wa karibu, na anasema kwamba he is the people's MP. Wewe ni sawa ulipitia kulingana na yeye na ukapita na sasa wewe ni mbunge, lakini yeye hivi karibuni atakuwa akiapisha kama people's MP.
Kuna kuapisha sio shida. Hapa wewe ukitaka kwenda kwa bunge unaambia watu kwamba unataka kwenda kudunga sheria. Unataka kuwakilisha na uwe mtu wa kudunga sheria na kuwafanyia kazi ya uchunguzi.
Kutunga sheria. Kazi.
Sasa hapa wewe hauchapitishwa kisheria na IEBC kusema kwamba ni wewe. Kitu ya kwanza ndio hiyo. IEBC haijasema ni wewe, na hujapatiwa cheti cha kusema kwamba wewe ndio umepatiwa nafasi kulingana na yale matokeo yametangazwa. Na ulikuwa unaambia wananchi wenye unataka wakupatie kura kwamba wewe unatii sheria na unaenda kudunga sheria na kusaidia wananchi kuwadungia sheria yenye inaweza walinda kwa uzuri. Sasa saa hii ukisema wewe unataka kwenda kuapishwa, unaweza apishwa mara 20, maapisho mara 10, but what example are you giving as a leader? Hiyo ndio kitu ya kwanza. Uongozi sio kusimama juu useme una nguvu ya kelele. Uongozi sio kusimama mahali useme una kifua. Uongozi sio matusi. Uongozi ni kielelezo kwa jamii kwamba ukipata nafasi hivi ndio nitaongoza. Lakini kama hujapata nafasi unaanza kuambia watu inaweza kuwa hivi, you are not a role model. Kwa sababu ukienda kujiapisha, ukienda kusema wewe ni people's what, and then after that na hujapatiwa na hiyo cheti kihalali, wewe sio wewe. So ni nini
Lakini wewe unasema hauna kisasi na yeye.
kura ukishindwa? Mimi nilikuwa nimemwambia, na mimi hata nimekuambia tangu nianze kupambana na mwenzangu, hakuna siku nilimtacha kwa mdomo yangu, hakuna siku nilimtusi, na hakuna siku nilipikana na yeye. Hata yeye ukimwambia tangu tuanze siasa, tuanze mara ya kwanza mpaka mwisho, hatujakutana na yeye na sikumtafuta mahali popote. Hiyo inaonyesha kwamba ukomavu wa kisiasa na kiongozi mwenye ana put interest ya wananchi mbele. Na ninasema ya kwamba nikipata hii nafasi kupitia kwa kura yenu, nitasema asante na nitaongoza kikamilifu kulingana na ajenda na shida zenu, niende nisuluhishe nikiwa bungeni. Na kama sitapata, sitawaweka kwa ile hali ya msiasa kila siku, sitaweka katika hali ya kutusiana. Lazima hata mimi ningeshindwa, ningeleta maridhiano, niseme mwenzangu asante, umeshinda. Statement inatoka kwa wananchi. Mimi kama kiongozi, interest ilikuwa ni kwamba niongoze hao wananchi, lakini kwa vile wamesema ni wewe, salamu ndio hii. Siku ingine Mungu ananipatia nafasi, nitafanya nini?
Utaongoza.
Nitasimama. Mwenzangu alisimama 2017, hakufanikiwa. Hakuna kitu ilimpinga kurudi 2022. Alirudi, hakufanikiwa.
Amekuja tena 2025, ameng'ang'ana tena, hakufanikiwa. Huo sio mwisho, huo sio mwisho. Unaweza tena kuja hata 2027 iko hapa, sichakataa na sisemi ati asisimame. 2027 ikikuja anakuja kusimama na tunasonga mbele. Lakini ile kitu ya kusema lazima ukue wewe, lazima ukue wewe, na wananchi wameamua, hiyo sio uongozi bora.
Wanasema.